Pia mimi nimempata Mage na bahati nzuri sana niko naye hapa kutoka Tegeta Kids. Mage, kwema lakini?
Kwema.
Nimefurahi pia kukutana na wewe.
Hata mimi nimefurahi.
Mzima kabisa.
Mzima.
Maisha ya Tegeta Kids hasa nataka nifahamu hasa umejiunga lini hasa, na Mage ndio jina lako pia?
Yeah.
Mage ndio Mage nani?
Naitwa Margaret Lucas.
Oh, umejiunga lini hapa?
Kama alivyosema mama, mimi nilikuwa napokea kipaji. Nilikuwa napokea komunio ya kwanza.
Ehe.
Nilikuwa napokea komunio ya kwanza.
Ehe.
Mama aliniambia ananifanyia ukumbini.
Ehe.
Sasa kama ukumbini inapendaga sana kwa kuna madansa wale kuingiza ma stage show wale.
Yeah, sure.
Nikamwambia hivi mama, kwa ajili gani nisitafute hata marafiki zangu 6 au 7.
Uh-huh.
Nikaingia nao tukafanya kama kishow fulani.
Mm.
Mama akasema mbona kama wazo lako zuri.
Mhm.
Akasema basi tafuta, ukishatafuta utaniambia.
Mhm. Eh.
Mimi kweli nilivyoenda shule nikaangalia wale wenzangu wale marafiki zangu kabisa wale.
Mhm. Mm.
Nikaambia, wengine wakasema bana si hatuwezi bana, mimi hata kunyanyua mguu siwezi.
Eh.
Nikamwambia tuendeni hivyo hivyo tutaweza.
Mhm.
Huu ndo mwanzo. Akasema kweli.
Uh-huh.
Nikachukua marafiki zangu hapa. Kipindi kwa darasa la 6.
Eh.
Kaleta kwa mama tukaongea, tukatafuta nyimbo zetu special, tukaweka pale tukacheza.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Wiki moja mbele ndo shughuli yenyewe.
Eh. Eh.
Mama akaja akatuangalia, akasema mnajitahidi, endeni hivyo hivyo.
Uh-huh. Mhm. Mm.
Tukasema mama atungonga, maana yake ndo kwanza tunaanza hata kujua hata yani kucheza vizuri hatuja sio kama sasa hivi.
Uh-huh.
Kweli tukacheza pale kwenye shule, tukaenda tukaperform vizuri, watu wakasema mbona mnacheza vizuri.
Mhm. Mm. Mhm.
Mama akasema je, kwa gani tusiendeleze ile kundi likawa kubwa?
Mhm.
Kweli mama akamuita chatini pale, alivyomuita akamwambia je, kwa gani tusiunde na jina la Tegeta Kids?
Uh-huh. Mhm.
Akaunda pale akasema kwanza leo ile group litaitwaje Tegeta Kids. Kweli tukawa tunacheza tumecheza tumecheza mpaka sasa hivi.
Ah. Hongera sana.
Asante.
Nimependa kitu kimoja ambacho the way ambavyo Diamond alikuja kufanya kazi na nyinyi, na nikaona pia ulikuwa unatoa machozi. Ilikuwaje hasa? Kwa nini ulianza kutoa machozi baada ya kukutana na Diamond?
Yaani kuna maneno fulani ambayo Uncle Diamond alikuwa anaongea ambayo mimi alinigusa. Kama mimi nikiangalia hapa mtaani kuna wale watu wanasema kucheza uuni.
Mm.
Watoto wadogo mnanengua nengua bado muende shule mkasome.
Mm.
Mwangalie si ndio kile kitoto kile. Kwa mtu mwingine akusema vibaya.
Mm.
Au huyo asomi huyo, ashaacha shule, huyo afiki hata sekondari.
Mm.
Ya, sasa mimi yale maneno yalikuwa yananiumiza, lakini kwa ushauri nikiwa naenda namwambia mama, nimepita mtaani mama fulani kaniambia hivi. Mama atasikia, wewe unamsikiliza nini?
Mm.
Wewe usimsikilize hata akiongea, chana naye.
Eh.
Na tulivyoenda kule Uncle Diamond naye akanatuambia tena yale yale ambayo yani kama una focus moyo wako una focus kitu fulani, wewe fanya hicho hicho, usiangalie nyuma kweli.
Mm. Mm. Sawa kabisa.
Na mimi nilivyokuwa yani nilivyokuwa nafikiria na kweli nilivyokuwa naongea na mimi ashanikuta, yani ndio maana yani nimekosa di niliu, yani kanishinda nikaanza kulia.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Nataka nifahamu sasa, Diamond alikuwa ndo msanii wa kwanza kufanya naye kazi mkubwa ama ilikuwaje? Eh.
Hapana, kuna Harmonize tushafanya Oliver.
Oh, Oliver eh?
Yeah.
Ah, mlikuwepo pia mle?
Si ndio tulikuwa tumepaka paka ile madamu.
Ah, mlikuwepo pia. Harmonize pia, mwingine nani?
Sarafina, Chino.
Sarafina pia. Chino pia.
Yeah. Na mwingine
Mm.
ni Masao.
Na wengine wengi. Ni msanii gani ambaye alikuwa mnaenjoy sana kufanya naye kazi katika wote hapa?
Yeah. Kwangu mimi hapa, kwangu mimi nilikuwa napenda sana kufanya na Diamond na Chino.
Eh. Chino.
Yeah. Na Zuchu.
Kwa nini hao? Kwa nini hao?
Hamna tu, yani mimi tu moyo wangu.
Eh. Moyo wako tu.
Yeah.
Nataka nifahamu hasa Diamond aliwafahamu vipi hasa mpaka mkakutana mkafikia stage ya kufanya naye kazi? Aliona wapi hasa? Aliwatembelea pia ama ilikuwaje mpaka mkaja mkapata nani nafasi ya kunani naye kufanya naye kazi?
Yani iwapo hayo ni teacher atakuja kuongea.
Ah, ongea teacher.
Yeah.
Ah, Tegeta Kids mmefundishwa namna mpaka ya kujielezea. Safi sana, nimependa hiyo kitu. Pengine hasa umezungumzia kuhusu swala la shule. Watu walikuwa wanazungumza wanaambia kwamba mtakuwa mwe shule na nini. Mnasoma ama ni watu ambao mmeacha shule mama kudance?
Hapana, kila mtu anacheza hapa.
Mm.
Na hapa yani haruhusu ambaye mtu ambaye asome, wote tunasoma.
Oh.
Yeah.
Ina maana Tegeta Kids hapa hauruhusiwi kufanya kama usina.
Kama usome uruhusiwe.
Oh, vizuri sana.
Yeah.
Uko na ngapi sasa hivi?
Asante. Form 3.
Form 3.
Yeah.
Wow. Miaka mingapi sasa hivi?
16.
16. Wow, hongera sana.
Asante.
Malengo yako ni yapi hasa kwa mfano kwa upande wako sasa?
Mimi malengo yangu tangia nilipokuwa mdogo, nikija kuwa dansa mkubwa wa ndani ya Afrika na nje ya Afrika.
Sawa kabisa.
Yeah.
Na la mwisho pia niliona ulikuwa unazungumza kuhusu baba yako leo ambavyo akukulea kwenye malezi na vitu vingine kama hivyo, pengine sasa kumpa mtu short story hasa ilikuwaje, hauna kwa nini pia imekuwa ikikuumiza sana hichi kitu?
Kwa upande wangu mimi kwa kweli babangu mimi, yani malezi, mimi sijapata malezi ya baba. Mpaka sasa hivi nakuwa ni mama. Yeah.
Baba ilikuwaje hasa kwa upande wake?
Hayo atakuja kuongea mama.
Eh?
Anakuja kuongea mama.
Lakini tokea okay sawa. Kwa kipindi hiki tokea uanze kupata jina, amekutafuta labda kwa namna moja kukujulia bana mtoto wangu bana hivi na hivi baada ya na nini haja kutafuta bado.
Wow.
Haja kutafuta bado. Video ya Diamond wakati inatoka, wewe ndio umeonekana pale front, video inaanza katika watoto ambao ni makariri sura hata yani wewe ndo nakuona ile image inakuja pale. Ili ulifahamu kama wewe ndo utaonekana vile ama ulihisi tu kama za nikatoka vile?
Mimi sikutarajia kama mimi ndio nitafungua video. Maana watoto tulikuwa wengi karibia 100. Sikutarajia kama mimi ndio nitakuwa wa kwanza pale. Sikutarajia, na nilivyoona yani nilifurahi sana, na yani nilitamani hadi kulia. Yani nilifurahi sana.
Wacha.
Furaha ilizidi, yani ilizidi. Siku hiyo ni sikulala. Mimi nishaweza kulala saa 4, saa 5, lakini siku sikulala saa 5.
Wacha.
Nalala hadi saa 6 kupo kesho sio siku ya shule. Kupo kesho ndio kwa nahisi kwa Jumamosi sijui. Ya nilala saa 7 ile nenda saa 8. Nairudia tu ile video, nairudia.
Unaiangalia tu.
Yeah.
Na mtaani watakuwa wanakuambia sasa kesho yako palipokucha bwana, familia, marafiki zako, washikaji pia walikuwa wanakuambiaje sasa?
Kwanza nilivyotoka nje, kuna wale wanaongeaga chini chini, hata kuonekana kama wanakufagilia sana.
Bwana kukubali.
Hawataki kuonesha. Ndio huyu Mage, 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 hujamuona nini? Mimi najifanya na mimi kama sijasikia, na mimi naendelea kupita. Wengine wanasema mdogo wangu hongera sana, endelea kuongeza juhudi, utafikia malengo yako. Yeah.
Kwenye kipato sasa iko vipi hasa? Kwa wengine kuna mtu anasema labda wanapoteza muda wao labda na nini. Inaingizia labda kiasi ambacho mnalizika kwenye maendeleo labda pesa na nini, mtapata faida ambayo mnachokifanya.
Yani yeah.
Kuna maendeleo yote mshafanya mpaka sasa hivi labda ni yapi?
Kama sare, sisi sare hawanunuagi wazazi. Yeah.
Ni
Sisi wenyewe tunajitegemea kama redio, vifaa vinavyohitajika mazoezini.
Sawa kabisa.
Yeah.
Okay. Basi mimi nikushukuru kwa wakati wako.
Asante.